8:17 anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Wataniona.
Sasa maanake kuna bidii ya kumpenda nani? Baba amelifundisha sana, lakini pia Mungu alinipa neema ya kulifundisha bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kitu unachokipenda hivi jamani, mbona mimi sijaona mtu ameshindwa hapa kuja na nguo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ambaye yani unaona kila mtu kavaa, tena kavaa pengine nguo nzuri, si ndio? Mbona hujasahau? Jitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kumpenda Mungu, kwamba kama ninampenda Mungu ni lazima nione, nijifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko hatuji kuja kufanya zile sala kwamba Mungu twende kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu lazima tuvifuatilie. Amina watumishi wa Mungu. Nasikia hicho kitu ndio maana ninakikazia. Ni cha muhimu, jifunze kuja nyumbani mwa Mungu na daftari na peni na Biblia. Kama una Biblia tafuta daftari na peni, hata kwa jirani utatafuta na utaviandika. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza somo linasema nini? Kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni mpango halisi wa Mungu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ni mpango halisi wa Mungu kwa mtu. Kwa hiyo Mungu wakati anakuumba wewe alikuwa na mpango kwamba ninamuumba huyu Esther, ila akifika duniani awe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu tuliona aliyoko hapa Mungu ana mpango kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mpango kwa ajili yake. Sasa kuna mambo mawili. Unaweza ukawa mpango wa Mungu kwako wewe unaujua ama haujui, lakini haiondoi kwamba Mungu ana mpango kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine niseme kwamba Mungu alikuwa anakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo mpango pia shetani akijua kwamba wewe pengine hujui huo mpango, atatamani uishi vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwe duniani ila uishi kama Mama Esther wa kawaida. Sijui unanielewa. Mungu hajawahi kuumba mtu wa kawaida. Mungu alikuwa anamuumba mtu akiwa anajua kabisa huyu ataenda kuwa mama fulani au baba fulani au kijana fulani, lakini anajua kabisa kwamba amemweka hapo kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi vyovyote, sijui niseme itakuwaje. Hivi uliwahi kuchukua kiatu ukaenda kuweka kwenye meza ya chakula, muda wa chakula, kwa muda ule huwa kinaonekana ni nini? Kile ni kiatu, ila huwa inaonekana ni nini? Ni takataka. Mpigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini takataka? Mwingine anijibu, kwa nini ni takataka? Ni kwa sababu imekaa kwenye mahali ambapo haifanyi nini, haitakiwi ikae, si ndio? Kwa hiyo kwa lugha nyingine manake hata wewe ukienda kufanya jambo au ukifanya kitu ambacho Mungu hakukuumbia ukifanye, thamani yako inakuwa kama alivyosema hivi takataka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na najibu kitu ambacho unajiuliza. Kuna wengine wanasema sasa mbona mimi nafanya hiki sioni matokeo? Sio kila kitu Mungu alikuumbia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama uamini, sijui nifanye jambo gani, nikwambie labda nichukue tamari afu tukiimba na mimi au sio tuimbe sio tu mimi, labda mtu ambaye hawezi kabisa kuimba afu nikwambie atuimbe, utaona kama kitakachotokea ni nini. Utagundua kabisa kwamba hapa kuna kitu kingine, si ndio? Kwa hiyo kwa nini nakwambia hivyo? Kila mtu akikaa kwenye kusudi lake ndipo anapostawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akikaa kwenye kusudi lake ndipo anapofanya nini? Sasa usimuige mtu mwingine ukaona kwa sababu amestawi, ngoja na mimi nikafanye kama yeye. Kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio inakuwa yani Sijui nisemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tutajifunza. Kwa hiyo kusudi ni mpango halisi wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yako.